بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiendelea na risala yetu min al-ahkam al-fiqhiyya fi at-taharati was-salati wal-janaiz لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين غفر الله له ولوالديه وللمسلمين. Bado tuko katika alfaslu thani ambayo inafungamana na sala. Leo inshallah tunaingia almaradu wama yanbaghi lilmarid, maradhi na yale ambayo yanatakikaniwa kwa mtu mgonjwa, mulahadhatuhu, yani kuyazingatia na kuyapa kipaumbele. Na qala rahimahullah, asema shekhe rahimahullah ta'ala, almarad maradhi i'tilalu siha wa khuruj albadan an al-i'tidali at-tabi'i, ni ile afya kupata ila na kutoka mwili kutokamana na yani tabia yake ya ukashi na kati, yani mtu anakuwa kidogo haiko sawa, yani anaamka labda anasikia kichwa cha muuma, tumbo, mguu, anatoka katika ile tabia yake. Tabia yake ni mtu ambaye yuko salama. Wayambaghi lilmaridhi an yulahidha umura, na inatakikaniwa kwa mtu mgonjwa azingatie mambo yanayofuatia. Awalan, jambo la kwanza, an yu'mina anna ma asabahu kana biqada'i llahi wa qadarihi, fa inna rabbahu ta'ala huwa alladhi qaddara dhalika wa huwa khaliquhu wa malikuhu, fayatma'inna wa yarda wa yusalli. Kwanza awe ni mwenye kuamini yote ambayo yenye kumpata yeye ni hukumu ya Allah, qadha ni hukumu ya Allah, Allah shapitisha na ni qadari yake. Na vile vile hakika Allah au Mola wake yeye ndo aliyokadiria na yeye ndo aliyomuumba na yeye ndo mwenye kumiliki. Awe na tumaanina na utulivu na aridhie na ajisalimishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo muhimu sana. Ndio Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Ahkam al-Janaiz akaleta hii ya kwanza, vile vile kama alivyosema hapa Sheikh Ibn Uthaymeen pale akasema ma yajibu ala al-marid, akasema wayambaghi ala al-marid an yarda biqada'i Allahi wa qadarihi wa an yakuna baina al-khawfi war-raja wa dhalika khairun lah. Alafu akataja hadithi. Sasa lazima mtu akiri kwa hii Allah amepitisha na Allah vile vile amehukumu, ishaandikwa kuwa mimi nitakuwa mgonjwa. Sasa aridhie na ajisalimishe kwa Allah. Thaniyan, ya pili, an yu'mina anna hadha kana maktuban wala yumkin taghyir maktub, amini kuwa hili jambo limeandikwa wala haliwezekani kugeuza, yani haliwezekani likafutwa, lishaandikwa. So ukijikuta mathalan umeamka asubuhi kwa kichwa cha kuuma, tumbo la kuuma, labda ukashindwa kwenda sehemu fulani, hili jambo limeandikwa. Sasa huwezi ukatafuta raba ukafuta, Haiwezekani. Hiki kitu kishaandikwa, ni kuridhia tu. Labda mathalan ilikuwa kumitia hamu, wataka kwenda sehemu fulani ukatoe muhadhara, labda umealikwa, kaambia bana Ijumaa hii, au labda tuseme ume semina, tuseme daura, utaenda nchi fulani, ukawa ushajiandaa, mara ifika siku kadhaa kukatokea kitu. Katika nini kitu? Unaeleka, kutokea kitu labda kifo kakuzuilia wewe usende, au labda mguu wako ukawa labda ukaanguka ukavunjika mguu, yani katokea vitu fulani. Sasa hii inatakana irudi tu katika akili yako tu, hii ni qadar pale pale, wala usitaka kushindana. Utaenda vipi sasa na tumbo la kuuma? Huwezi kwenda, utakwenda kuonyesha watu vichekesho huko. Naam. Thalithan, tatu, an yasbira ala dhalika liqaulihi ta'ala, awe na subra juu ya hilo kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, kuweni na subra, hakika Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Na subra kama inavyojulikana maarufu ni kwa vitu vitatu: kusubiri katika toa ya Allah, kusubiri katika maasiya, na kusubiri katika zile aqdari llahi almu'lima, qadari za Allah zenye kutia uchungu na kuumiza. Sa awe na subra. Rabian, ya nne, an yu'allaq qalbah birabbihi, asema moyo wake aufungamanishe na Mola wake, ule moyo aufunganishe na Mola wake. Wayantadhiru alfaraj, na vile vile asubiri au angoje faraja, kama wanavyosema baada ya dhiki ni faraja, angoje faraja, yani kutokana minhu subhanahu wa ta'ala, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sema liqaulihi fil hadith al-qudsi, katika kauli yake katika hadithi al-qudsi, hadith maarufu, ana inda dhanni abdi bi. Wa qawli nabii sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'lam anna al-farja ma'a al-karb wa anna ma'al usri yusra, kuwa jua hakika ya faraja iko pamoja na karb, uzito na majanga, na pamoja na uzito pana wepesi. Mtu anapojipata anazidi kupata uzito, basi nao faraja nao iko karibu. Lakini sasa wakati huo mtu ndo anafanya nini? Anakata tamaa. Lakini ukijikuta kuwa ni mambo yanakuwa mazito magumu, basi hapo hapo nayo faraja nayo inakuja. Khamisa, ya tano, an yaghtanima fursa, achukue fursa. Yani mtu akiwa mgonjwa ana fursa. Lakini leo wagonjwa wetu huku wanalala, labda angalia ma movies wengine, lakini mgonjwa ana fursa kubwa sana. Faraghahu bikathrati dhikrillahi, ile fursa ya faragha yake kwa kukithirisha kumtaja Allah, wa qira'ati alquran, na kusoma Quran, wa taubati, na kuleta toba, wal istighfar, ambao iweza haya mambo. Mtu akiwa mgonjwa atakana tumie hizi fursa, aseme subhanallah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la hawla la quwwata illa billah. Yani aendelee kuleta adhkar, asome Qur'ani, alete toba, Allahumma ighfirli warhamni, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayhi innaka anta tawwabur rahim, astaghfirullah. Yani mtu mgonjwa, lakini tukiangalia wagonjwa wetu wafanya haya mambo. Sasa atakaniwa hiyo ndio fursa. Bali kuna baadhi ya mashehe walipata ugonjwa wakawa ndio nafasi zao za kuandika vitabu, ndio nafasi, fursa ya kuandika kitabu, kwa sababu yuko mgonjwa hendi jamia. Sheikh Abdullah Bukhari hafidhahullah taala atuelezea, asema kuna siku alikuwa mgonjwa akati muda mrefu hakuna jamia, takriban miezi mitatu, akawa ndio nafasi ya kufanya tahqiqi baadhi ya vitabu.
Ona khairi. Sasa wanachuoni wakipata nafasi kama hizi, kwa sababu ni mgonjwa kidogo, yuko kuna fursa. Maana unajua akitoka wanafunzi maswali huku kufundisha durusi, lakini sasa yuko pale na kuingia kwake pia sasa wale watoto nao wanachukua advantage ile, baba yetu kila siku nyinyi mwamsumbua sumbua tu nyinyi, sasa leo pia nyinyi. Mambo haya ndio Sheikh Yahya Najmi rahimahullah ta'ala kwa hayataki. Kina wanafunzi watoto wake wale walipoona baba yao ni mgonjwa, wakaandika lauha kama hii hapa, ile andiko hii hapa, mambo ya corona hii. Kaandika bana, wakati wa kuzuru mgonjwa time fulani. Sasa Sheikh Najmi alipopatiwa habari baadhi ya wanafunzi ile, akaikata, akawaambia watoto wake eti kakatwa, sema taki, waache wanafunzi wangu waje wakati wote. Saa lakini akiko pake yake ndani faragha, anafanya mambo mengi sana. Sadisan, ya sita, an la yashku, asiwe ni mwenye kulalamika. Na hili ndo twateleza sana. Yani asiwe ni mwenye kulalamika maradhahu, yale maradhi yake, li ahadin, kwa yoyote, illa li ahadin illa ila khaliqihi alqadir ala kashfihi, isipokuwa kwa yule aliyemuumba mwenye uwezo wa kumuondolea, ambao ni Allah. Sasa mtu kulalamika ni kumlalamikia Allah, lakini usimlalamikie kiumbe mwenzako. Sasa kuja Abu Muadhi pale, kuja kuzuru, anza kumlalamikia, si sawa. Na Abu Muadhi na atakania sasa naye pia afanye dawa pale pale, amradi hata kama ni mgonjwa hapo hapo, mwambie hivi usifanye si sawa, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Asema wala ba'sa, hapana ubaya, an yukhbira bimaradhihi ala sabili al-ikhbar la shakwa, hapana ubaya kumwelezea mtu ugonjwa wake katika njia ya kumpatia habari, si kwa kulalamika. Ambia yani toka jana sikulala kidogo, gusoguso, yani tumbo linanisumbua kidogo, mshipa. Sasa ni ile muelezea, aweza kumwambia maradhi haya si mtu muelezea maradhi ya uvimbe si mchezo, ni maradhi mazito. Sasa mtu muelezea ile maradhi, mtu ajua kwa nini hivyo. Lakini si ile shakwa, mimi sasa mimi naswali nafunga, alafu kwa nini Allah ananifanyia madhambi hivi bana, iona vipi bana, mimi wallahi bana sina raha, sijui nini. Sasa haya mambo hayaruhusiwi. Haya mambo hayaruhusiwi kumwambia kiumbe mwenzako. Wampa faida gani sasa? Anaeleka. Sasa ukiwa na tatizo lako wewe mwelekee Allah. Ndio kaona mitume ya Allah. Mfano uko wazi, ukisoma maulama anasema suratu Maryam ni sura ambao ni vipaji Allah ametoa kwa mitume yake. Nabii Allah Zakaria kamwelekea Allah kwa shakuwa mtu mzima mimi. Mvi ndo hizo. Bimaana siwezi kufanya tendo la jimai. Shakuwa mtu mzima na sina mtoto. Kamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili jambo liliona vipi? Alipoliona kwa yule mamake Isa alayhi salatu wassalam, Maryam. Kwa sababu Maryam alikuwa amewekwa katika chumba, na ni tofauti na wanawake wa leo. Amewekwa katika chumba pale, akawa yofanya ibada kule kule ndani. Sasa akiingia kule kwake Maryam ampata yula vyakula au yula matunda. Matunda ambayo wakati wa baridi ndio yapatikaniwa yale wakati wa joto, na wakati wa joto yule ya baridi. Kashangaa, hivi vyote mvipata wapi hivi? Kama vitoka kwa Allah hivi. Ndio alipoona pale sana yeye akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudi katika sura Al-Anbiya ikaelezewa. Sasa kuonesha wazi kuwa hii atakaniwa sio matatizo yako mwambia mtu. Kuna mambo mengine mtu hata ile mathalan atakukopesha mtu, mathalan una kitu taka kwa mtu wanasema kupiga jeki, unaposema nipate jeki, mwanzo muelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua kukopesha kuna aibu nani, lakini Ndio hapana budi na wanafunzi utafanya nini sasa? Una budi. Tafadhali kukopesha kuliko kumpiga mtu mkuki. Sasa utamfuatia ndugu yako bana Abdul Malik bana, kidogo je nimetatizika bana, nipatie kama 200 ya sabuni. Na wewe iko nayo bana. Kuliko kutafuta mtu hapa msikitini. Hankuja ukampiga mkuki mara baadaye akakuripoti kwa imamu. Sasa itakuwaje sasa? Itakuwa kuchavulia CV yako hivyo. Ukiingia uvaa kanzu yako lakini inaonekana bure kabisa. Ni jambo ambalo wanasema la yaliko, haitakani. Sasa hapa sema hapa. Na hii sana sana chunguza wale ahli ilmu, yani ukienda ukiwazuru, wakati Sheikh Rabi alikuwa tuko pale tuna Maka kumzuru, yani anatoa nasaha, yani utashangaa huyu ni mgonjwa kweli. Wewe angalia ahli ilmu ukiwazuru, alafu angalia na watu wa kawaida awam. Lakini awam pia wamegawanyika, kuna awamu wale katika fitra ambao wale wasikiza darasa wale na nini kidogo, wale pia wana ile adabu kwa sababu zile darasa. Lakini kuna hawa watu wa kawaida, watu wa kawaida ndio wenye kulalamika sasa, ambao makosa. Ndio inakuja fika wakati mtu anajizungumza maneno asema sasa mimi naswali vipindi vitano, natoa zaka, sijui nafunga, nafanya mambo mema, sasa mimi niko kitandani mwaka wa pili huu, alafu yule kafiri jirani yangu yupiga maasi yote yuko. Sasa wewe vipi? Sasa jawabu lake ni hili la saba. Sabian an ya'rifa, ajue qadr ni'matullah alayhi, kiasi cha neema ya Allah juu yake, bila afya, kwa kumpatia afya. Fayarham, anatakaniwa awahurumie, awahurumie ndugu zake, kwa sababu hili jambo wagonjwa wako tofauti. Wale wagonjwa ukiangalia wako tofauti. Ndio atakania siku nyingine mtu subiri ati paka mtu fulani kwa mgonjwa tunamtembelea hospitali, wewe pata nafasi alfajiri labda kama una shughuli zako, ama saa 6 labda siku ambao kuna darasa tuseme mathalan, tembea zako Makadara pale, ni sehemu ya corona utaogopa ogopa, lakini tu Makadara jamaatu tabligh wanaingia alafu wanapiga dua zao pale, alafu waenda zao, sio kuja wana siku moja. Lakini ingia tu pale Coast General, na ile hoja ndio ya kimataifa, zile nyingine za private kidogo waweza wakakuzuilia wale. Lakini Coast General pale ukiingia wanaita general hawa. Kiingia pale ndani na ukaangalia wale wagonjwa vile walivyo, tuko katika neema. Neema kubwa sana. Kuna watu mpaka leo hawajaona nje. Au mtu akafanya mpango tu akatembea kaenda kaangalia wafungwa, watu waliofungwa tu wale. Pana ibra kubwa sana, mazingatio. Sasa hii siha ni kitu muhimu sana, na wengi sana wamepunjwa hii. Mtu amepewa siha na amepewa faragha, pewa faragha na akapewa siha, lakini ni wachache ambao wenye kuitumia katika kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa awahurumie wale ikhwanahu almarudha, wale ndugu zake wale wagonjwa. Thaminan, ya nane, an ya'lama, ajue anna almaradha, kuwa haya maradhi, yukaffiru Allah bihi alkhataya wa yamhu bihi sayiat. Sasa hili ndio takana watu wengi sasa hapo wangekuwa wanazingatia hili wasingefanya yale mambo. Ajue kuwa haya maradhi Allah husamehe, hufuta makosa na humfutia mtu na humsamehe madhambi yake kwa maradhi yote. Waislamu katika sharafu kubwa. Muislamu yoyote akipata maradhi Allah Subhanahu wa Ta'ala humsamehe madhambi yake. Fakad thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika imethibiti kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min muslimin yusibuhu adha min maradhi, hakuna muislamu yoyote itakapompata maudhi kutokamana na maradhi. Sasa hapa hii ni thawabu kubwa sana kwa Muislamu. Bimaana mtu ambaye asiyekuwa Muislamu hii fadhila haipati. Bimaana mshirikina.
Ndio hapa katika Nur Basair Sheikh asema almaradu min al-umuri allati, asema maradhi ni katika vitu ambavyo au ni katika mambo ambayo allati yuqaddiruha Allahu ala nas, ambayo Allah anayakadiria kwa watu. Wal maradhu, na maradhi, yantuju anhu ujurun kathira, yani yana natija yake inapatikaniwa thawabu nyingi sana lilibadi, kwa wale waja. Fa innal maridha yukaffaru anhu min dhunubihi idha usiba bil maradhi, hakika yule mgonjwa anasemehewa madhambi yake pindi atakapopatikana nini na maradhi. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ma yusibu almuslim ma yusibu almuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adha wala ghammin hatta shauka yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Ona vitu vyote vilikimpata, misiba, huzuni, jambo la kuudhi, hata akichomwa na mwiba ule, akatembea akachomwa na mwiba ule, akadungwa na mwiba ule, hii yote hii ni kafara, kufutiwa. Tunajua ya mambo wana neema iliyoje, sababu nyingi sana. Sasa mpaka ile nini kudungwa na mwiba. Fama siwa illa hatta Allahu bihi sayiatu kama tuhattu shajara waraquha, vile inaeka anafutiwa madhambi yake yote, kama vile unavyoona mti utakapokuwa zile waraka zake zile zikikanguka kanguka zile, saa nyingine inafika kwa mfano kama ule mti mathalan ikiwa yani hakuna maji na upati maji, utaona ile majani yafanya nini, yaanguka moja baada ya moja, mpaka saa nyingine ukiangalia hivyo unaona huna lolote. Waona vipi madhambi yanafutwa kwa haya maradhi. Lakini nini hapa inakuja sharti, lazima mtu awe na ikhlas, awe Muislamu halisi, sio yule Muislamu ambaye ana ushirikina na ria. Hapa Muislamu halisi. Wathabatha anhu qala, na imethibiti vile vile okay, ma min musibatin tusibu almuslim illa kaffara Allahu biha anhu ay khataya, yani hakuna msiba wote utakapomsibu Muislamu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anajalia ni mtu kufutiwa madhambi yake. Sahihi ili jambo kama anasema wanachuoni, mpaka mtu alifanyie kazi kubwa sana. Kaifa yatataharu almarid, vipi maridhi atajitahirisha? Awalan, ya kwanza, yajibu ala almarid an yatatahara bilma'i fayatawadda min alhadath alasghar wa yaktasil min alhadath alakbar. Mgonjwa atajitahirisha kwa kutumia maji, atatawadha kutokana na hadathi ndogo na ataoga kutokana na hadathi kubwa. Inajulikana wazi hadathi ndogo, yani mtu kutoka na upepo kwenda haja ndogo, haja kubwa, hizi ni hadathi ndogo. Hadathi kubwa kwa wanawake hedhi na nifasi na janaba, na wanaume janaba. Thaniyan, ya pili, fa in kana la yastati'u at-tahara, ikiwa yule mgonjwa hawezi kujitahirisha kutumia maji, yani fa in kana la yastati'u at-tahara bilma'i, ikiwa hawezi kutumia maji kujitahirisha, liajzihi, kwa sababu ameyakosa yale maji, au khawfi ziyadati almarad, au akaogopea labda yaweza maradhi yakazidi akitumia maji, au taakhur buruh, au vile vile akaogopea itachelewa ili kupoa kwake, fa innahu yatayammam, atafanya nini? Atatayammam. Sasa ikiwa hawezi kutumia maji, ama akitumia maji yaweza maradhi yakazidi, ama akitumia maji iwezekana ile ugonjwa wake ukadumu ukaendelea na utachelewa kupoa, atatayammam. Thalithan, ya tatu, Wa kaifiyatu tayammum, na namna ya kutayammum. An yadhriba al-ard at-tahira biyadayhi darbatan wahida, apige mchanga, apige ardhi iliyotahara kwa mikono yake miwili mpigo mmoja. Yamsahu bihima jamia wajhi thumma yamsahu kaffaihi ba'dhuhuma biba'd, yani atapiga mpigo mmoja maarufu ile, kisha atapangusa uso wake kwa yote mbili na vile vile vitanga vyake kwa yote mbili, baadhi yake kwa baadhi. Yani kipiga hivi alafu kama ni hivi ni hivi, tayammum tosha. Ile hivi hakuna hivi basi. Rabian, yani fa in lam yastati an yatatahara binafsihi fa innahu yuwadhi'uhu, ikiwa atashindwa kutahara, ikiwa atashindwa yeye mwenyewe kujitahirisha kwa nafsi yake mgonjwa, basi atatawadhisha kama vile maiti, si anatawadhisha, atatawadhishwa, atafanya nini? Atatawadhishwa. Wa yuyammimuhu shakhsun akhar, na vile vile atamfanya tayamam mtu mwingine, labda akitumia pia akitawadhishwa na maji labda atamdhuru, basi atafanywa tayamam na mtu mwingine. Eleka Abdul Malik, mambo haya yanakakuchanganya. Sikimbie haya. Khamisan, ya tano, idha kana fi ba'd al-a'dha'i at-tahara jarh, itakapokuwa katika baadhi ya sehemu ya tahara zile za kutawadhia zile kuna jeraha, fa innahu yaghsiluhu bilma'i, ataosha kwa maji. Fa in kana al-ghusl bilma'i yu'athiru alayhi, ikiwa kuosha kwa maji itamwathiri, masahahu masha, atakuwa ni mwenye kupangusa, atakuwa ni mwenye kupangusa. Yani akiona sehemu nyingine labda akitia maji yaweze kumwathiri, atafanya nini? Atapangusa. Yani maji tu kidogo, bala lile bala lile unyevu unyevu la maji. Yani yadahu bilma'i wa yamuruha alayhi, ile balali yake ile ataeka katika maji pale unyevu unyevu ile na atapitisha. Fa in kana almas'u, ikiwa ile kupangusa yuathiru alayhi, mara mathalan tumesema maji yashindikana na ile balal pia itashindikana, asema ikiwa ile masa kupangusa pia itamuathiri kwake aidan, fa innahu yatayammam anhu, tayammam anhu, basi atafanya nini? Atafanywa tayammum. Dhani ileka atafanywa tayammum. Hizi nukta nyingi hizi. Sadisan, nukta ya sita, idha kana fi ba'dhi a'dha'ihi kasr mashdud alayhi, itakapokuwa katika baadhi ya viungo vyake kuna kuvunjika, mashdud alayhi khirqa au jips, si chips, jips, ikawa katika kiungo chake cha kutawadhia kuna kasra, labda umvunjika, alafu umeunganishwa na khirqa, labda kumewekwa kitambara, bandage lile ama lile linaitwaje lile, mtu akivunjika la kwa lile linaitwa gyps lile. Sasa wacha chuma, alafu kuna lile jeusi lile, hata mtu kipiga ngumi sengine unaweza kuumia, lile kwa labda takriban mwezi mzima, nadhani leka. Sasa ile au khirqa au kitambara, kama wachezaji mpira, sengine wachezaji mpira wengine hawa mazoezi, sengine mtu anaweza kujifunga funga vile plaster nini na nini vile. Fa innahu yamsahu alayhi bilma, atapangusa kwa maji, badalan an ghasli, badala ya kuosha.
Wala yahtaju, wala itahitajia litayammumi, kwa kutayammam, lianna almasha, kwa sababu kupangusa, badala anil ghusl, ni badala ya kuosha. Sabian, ya saba, yajuzu, inafaa, an yatayammama aljidar, inafaa atayammam kwa kutumia nini? Ukuta. Shaka sema ukuta afaa atayammam, au ala shay'in akhar tahir, au katika kitu kingine ambacho kilichotahara, lahu ghubar, lakini ni kitu ambacho kina nini? Kina ghubar, kina vumbi. Fa in kana aljidaru, itakapokuwa ile ukuta mamsuhan, umepanguswa, bishay'in, kwa kitu, min ghairi jinsi al-ardh, isiyokuwa jinsi ya ardhi, kalbuya, kama hii buya. Buya ni kitu ambacho kilichotokana na mafuta zaidi. Sasa hapa ndio inaingia katika baadhi ya ahli ilmi wanasema zile kuta ambazo zilizopakwa rangi ya mafuta haiwezi kuingia, kwa sababu rangi ya mafuta taban sana sana haingii vumbi. Kiangalia sana taban haingii vumbi. Hata hizi tiles hizi ambazo ziko wazi hivi, kiziangalia sana sana haziingii vumbi sana, labda zile ambazo ziko chini chini zilizojificha ficha, labda mvunguni kule, kuna maboksi maboksi kule, kidogo kule unaweza kupata kivumbi vumbi, lakini ile ambayo iko wazi kila wakati kwa sababu yasafishwa. Sasa ikipatikana kitu kama hiyo, fala yutayammam alayhi, haitotayamiwa kwa hiyo kuta hiyo ambayo yenye rangi za mafuta mafuta zile, illa an yakuna lahu ghubar, isipokuwa ipatikane sharti kuna nini? Ghubar, vumbi. Kuna nini? Vumbi. Thaminan, ya nane, in lam yakun tayammum ala al-ard, ikiwa haitowezekana tayammum kwa ardhi, au aljidari, ama katika kuta, au shay'in akhar, au sehemu nyingineyo, lau ghubar, hakuna ghubar, fala ba'sa an yuda turab fi inai au mindil wa yutayammam minhu. Ndani ikiwa atakosa ardhi sema ya kutayammam au ukuta au chochote, basi hapana ubaya achukue mchanga aeke katika chombo au mindil au kitambaa afanye tayammum. Ile kitambaa kile labda kama ile handkerchief ile aeke, alafu baadaye afanye tayammum pale. Tasian, ya tisa, idha tayammam li salati, atakapotayammam kwa ajili ya sala, wabaqiya ala taharatihi, akabakia juu ya tahara yake, ila wakati salati al-ukhra, mpaka katika swala nyingine, fa innahu yusalliha bitayammum al-awwal, ata swali kwa tayammum ya kwanza, wala yu'idu tayammum lisalati thania, wala hatairudi ile tayammum kwa swala nyingine ya pili. Hapa nini shekhe atoa ile ikhtilafu, na baadhi ya ahli ilmi wamekwenda katika kauli kuwa tayammum ule muda wake ukiisha itabidi tayammum tena. Mathalan umekosa maji, watakuswali swala ya dhuhuri ukatayammum. Sasa sema ile wakati wa dhuhuri ukiisha, ukiingia wakati wa alasiri, basi ile tayammum itakuwa nini? Ishatanguka, itabidi utayammum tena. Lakini Sheikh asema hapa amekuta kinyume na hili. Nadhani tulirudia huko nyuma, Sheikh asema hapana dalili. Sasa vile vile hapa ikiwa mtu tayammum kwa dhuhuri na akazuilia tayammum yake, ni kama udhu ule, hakwenda haja ndogo, hakutoka na upepo, hakwenda haja kubwa, basi huyu ataswali swala la alasiri kwa tayammum ile ile, kama vile mtu mwenye kutumia udhu mmoja. Mtu akitumia udhu mmoja aweza kuswali swala zote ikiwa hujatanguka, lakini aula zaidi atawadhe mara pili, afanye tajdid. Lakini mathalan mtu ametawadha udhu wa dhuhuri akaswali nao alasiri, magharibi, ishai, labda kula maharagwe wala mbaazi wala mayai. Hivi ni vitu ambavyo kutangua udhu. Maana mtu akila hivi na mtu asipotanguka labda ni mtu mgonjwa taban. Sawa, ni vitu ambavyo muhafizat wanavyosema wenyewe wale daktari, vishawishi.
Sasa hivi ni vitu ambavyo vasababisha mtu kutoka na upepo. Naam. Sasa asema li'annahu lam yazal ala taharati, kwa sababu hajaacha yuko katika tahara yake. Walam yujad ma yubtiluha, wala ijapatikana yenye kubatilisha. Wa idha tayammam ala an janabatin, na vile vile atakapotayammum kwa janaba. Mathalan mtu ameamka akifungua mfereji hakuna maji. Ona hakuna maji. Atafanya nini? Na labda kote kuna maji huko. Kila mahali hakuna maji, atafanya nini? Labda kuna kapsizo, kuna huko kila mahali kuzunguka huko na huko, hakuna maji. Itabidi afanye nini? Tayammum. Au saa nyingine maji yawezekana yapo lakini kuna baridi. Labda waishi sehemu ambayo hakuna hita. Kidogo labda waweza kukahita kidogo kuoga na maji ya moto, hakuna, baridi. Limuru, kama mfano ule Limuru mathalan. Unakwenda sehemu mathalan electricity impotea labda takriban wiki mbili. Maana watu wale wanatumia zile hita chooni, unaona? Sasa haifanyi, utafanya nini? Sola huna. Generator huna. Sasa pale utafanya tayammum. Usijikalifishe, labda watu wa kule nasikia zoea, wale walioishi kule. Lakini wewe toka Mombasa ukaenda kule usifanye mambo haya. Utajitia nimonia bure. Utajua usifanye ukasema acha hii jihad gani? La la la. Sivyo. Usifanye mambo haya bana. Fanya mambo ya khawarij sasa. Yaani kila kitu kina sehemu yake. Ndio hapa sema. Sasa sema fa innahu la yu'idu tayammum, hatarudia ile tayammum yake anha illa an yahdutha lahu janaba, isipokuwa itokee janaba ukhra nyingine, itokee janaba nyingine hapo. Walakin yatayammam fi hadhihi almudda alhadath alasghar, atatayammam katika muda huu katika hadathi ndogo. Ashiran, ya 10, yajibu ala almarid, ni lazima kwa huyu mgonjwa an yutahhira badana, yani asafishe mwili wake, mwili wake ausafishe minan najasat, kutokana na najasa. Fa in kana la yastati'u, ikiwa haezi, salla ala halihi, atasali katika hali yake. Wa salatahu sahiha, na sala yake itakuwa sahiha, wala i'adata alayhi. Lazima mtu mgonjwa asafishe mwili wake, lakini ikiwa haezi kujisafisha atasali vile vile. Mfano wake kama nini? Mfano wa mtu aliyoshikwa na salasil baul. Hii salasil baul ni mtu ambaye amepata ugonjwa wa kisonono cha mkojo, yani kila wakati anakojoa. Haya maradhi na anapata watu wazima. Sasa huyu atavaa pempa zile za watu wazima, alafu atatawadha kile kipindi cha sala atakayotawadha. Au yule mtu aliyepata nini na kutoka kwa upepo. Kuna watu wana maradhi yao kila wakati, yani anaangusha hewa, unasema. Sasa huyu kila kipindi cha swala atatawadha na atasali vile vile. Bana atasali vile vile. Hakuna kukwepa, hata utakimbia, ukimbia wapi hapa? Atasali vile vile. Alhadi ashara, ya 11, yajibu ala almarid, ni wajibu juu huyu mgonjwa an yusalli, aswali bithiyabi tahir, kwa nguo zilizo safi. Sa mgonjwa lazima akiswali au aswali na nguo safi. Kuna baadhi ya maawamu hatuache kuzungumza, mathalan nguo ikiwa wafuga mbuzi au kuku, alafu baadaye umeweka shuka lako au umeweka nguo yako pale, baadaye kufanya kazi, ukija ukazipata zinkojolewa na mbuzi na ng'ombe, au kuku labda antia kinyesi chake pale. Je, zile nguo ukiziswalia yafaa ama ifaa? Yafaa. Yafaa. Kwa sababu mnyama ambaye mwenye kuliwa kinyesi chake ni tahir. Ndio ile ushahidi wa wale waliopata maradhi Madina walipoondoka, wakaambia nini? Wakani wachanganye maziwa na mikojo. Lakini kunguru huyu najisi, kunguru aliwi huyu, bali afaa uwawe makunguru kama makhawarij. Sasa wale wanyama wasioliwa wale ndio ni najisi. Sasa kwa ile Au la zaidi mtu aweza swali nazo akaswali nguo nyingine, lakini akiswali nazo swala ni sahihi, haina matatizo yote. Sasa kuna baadhi ya watu mambo kama haya mtu anaweza kaitoa kaitupa, akasema nini, wala nini, uchache wa elimu na vitu vingine. Au mtu mathalan akaswali na nguo yote ikawa ina jasho, swala ni sahihi, lakini asifanye mambo kama yale kwa ufupi. Hasa hasa hao wenye kufanya kazi za mijengoni, wao wafanye nguo zao zile, alafu wakati wa swala wavae nguo zao nyingine, sengine na nguo zile. Wale wenye kufanya ujengoni wale, utaona na nguo zake za kawaida zile, alafu baadaye akitaka kuondoka ile saa 10 yoga vizuri, tia chepe sawa sawa, utakuwa yuko smart kabisa. Sasa zile ndio swali nazo, lakini akiswali na zile za mjengoni zile mathalan na zimestiri uchi na nini, swala ni sahihi, lakini atakuwa anaudhi Waislamu kwa lile jasho na nini vitu vingine vile ambavyo haitakani jambo kama lile, kuwapaka watu smiti. Ndio hapa sema fa in tanajjasa, ikiwa tanajasat thiyabu, ikiwa ile nguo yake itakuwa na najisi, wajaba ghasluha, ni lazima ioshwe, au ibdaluha, au kuibadilisha, bithiyabin tahira, kwa nguo nyingine iliyo safi. Fa in lam yumkin salla ala halihi, ikiwa haiwezekani atasali katika hali kama ile, na sala yake wa salatuhu sahiha, sala yake ni sahiha, wala i'adata alayhi, wala atarudia. Athani ashara ya 12, yajibu ala almarid, ni lazima juu ya mtu mgonjwa, an yusallia ala shay'in tahir, asali katika kitu ambacho kilicho tahara. Fa in tanajasa, ikiwa itakuwa ni yenye kuingia najisi, yani makana ile sehemu ile, wajaba ghasluhu, talazimika ioshwe, au ibdaluhu bi shay'in tahir, au kubadilisha kwa kitu kingine, au yafrush alayhi shay'an tahira, ama yufrish alayhi shay'an tahiran, ama atatandika kitu ambacho ni tahara. Fa in lam yakun salla ala hali, ikiwa haiwezekani atasali katika hali kama ile, wa salatu sahiha, na sala yake ni sahihi, wala i'adata alayhi, wala itakuwa kuna kurudia. Haya ni masala ya mtu mgonjwa. Aslan mathalan utaswali sehemu kama sisi mathalan kidogo ni, lakini mtu mgonjwa hali yake mwijua ni ile. Na hapa inaingia masala mtu aliyofungwa, katika wale Waislamu ambao wanaoteswa sehemu nyingi sana, wanaoteswa kwa sababu ya makhawarij hao ndio wanasababisha Waislamu wanapata tabu. Sasa labda wameshikwa mateka wakawekwa katika jela, labda hapo hapo ndio kila kitu, ndio hivyo, hapo hapo ndio mtu yuakidhi haja yake, ndio kila kitu, wataswali vile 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 vile. Maulama asema hata kama watanyimwa kutawadha na kufanya tayammum wataswali vile vile. Athalitha ashar ya 13, la yajuzu almarid, haifai kwa mtu mgonjwa, an yuakhira as-sala an waqtiha, kuichelesha sala kutokana na wakati wake, min ajli ajzi, kwa sababu ati anshindwa ani tahara, kutokana na tahara. Mathalan anshindwa kutokana na tahara, haifai sala kuichelewesha kutokana na wakati wake, bali yatatahar biqadri ma yumkinu, bali atajitahirisha kwa kiasi anachoweza. Thumma yusalli sala, kisha tasali ile sala fi waqtiha, katika wakati wake. Walau kana ala badanihi, hata kama itakuwa katika mwili wake, au thawbihi, au nguo yake, au makanihi najasa, au sehemu yake kuna najisi, yani yajazu an izalatiha, akawa ni mwenye kushindwa kuondoa. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema fattaqullaha mastata'tum, mche Allah subhanahu wa ta'ala kadri muwezavyo. Hapa sema katabahu al-faqir ila Allah Muhammad Salih al-Uthaymeen katika tarehe 9 mwezi wa Muharram mwaka wa 1403. Zamani. Inshallah tuko hapo inshallah. Subhanaka wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.